Hizi ni ripoti za Lebabas kutokea mkoani Arusha. Hapa tulipo ni Sanawari wilayani ya Arumeru, ambapo majirani wawili wanagombania mpaka unaowatenganisha. Huku Bwana Mushi yeye analalamikiwa na Bwana Shaibu akieleza kwamba amejenga mpaka wa ukuta kutokana na kuwepo kwa choo cha jirani yake Bwana Shaibu, akieleza kwamba ameona sio ustaarabu kumwona akiwa anaenda kutimiza haja zake kwenye choo hicho, wakati ana uwezo wa yeye kuzuia kufanya hivyo.
Hamna.
Kesho haya tutayajua.
Mtu mimi natoka kwangu eti choo kiko hapa.
Kwako hapa. Sasa
Ulichimbia nini?
Huku Bwana Shaibu akisema sio kweli kwa kuwa Bwana Mushi yeye alikuwa tayari ameweka uzio wa mabati ambao ulikuwa unazuia kukiona choo hicho.
uliziba na bati wewe. Si kwangu lakini hapa, kwani hapa ni kwako?
Hebu acheni hayo sasa, kesho tutakutana sisi kama viongozi tutaweka vizuri.
Hapa ni kwako hapa. Kwako hapa.
Akieleza kwamba ni hujuma za Bwana Mushi kuchukua eneo la mpaka ambalo lilikuwa linawatenganisha lote, huku bila kuacha sehemu yoyote ya kuonyesha kwamba kuna sehemu iliyoachwa kwenye mpaka unaotenganisha watu hao wote wawili. Sasa Global TV tumefika hapa. Hii safari unayoiona ni ya mwenyekiti wa mtaa akiwa ameongozana na Bwana Shaibu kumpeleka eneo la tukio.
Kwanza mwenyekiti, nafikiri la kwanza kabisa ni kulalamikia kuhusu jiko. Jiko iliwekwa hapa.
Jiko liko wapi?
Muulize huyu baba ndo anajua. Jiko lilikuwa hapa.
Na ile ni hatari.
Umeelewa? Jiko ni kwanza ya hamna. Nikuuliza jiko liko hapa.
Kugusa biko ni hatari sana.
Palikuwa na jiko ni hapa. Sawa eh? Pili. Umeona ule ile tena
Alex, bwana unasema uongo wewe.
Kule mwisho kuna kule, sikiliza.
Unasema uongo.
kwamba kulikuwa hapana biko ni
Unasema iliwekwa ndio haijachimbiwa. Iko hapo, iko hapo.
biko ilichimbiwa hapa, imefukuliwa.
Haijachimbiwa, haijachimbiwa.
Ngoja, ngoja,
Haijawekwa ndani.
Kule imewekwa.
ngoja, ngoja. Subiri.
Kule ipo na inaishi inanyoshwa. Shida iko wapi?
Iko pale.
Subiri basi bwana.
Migomba yangu imekatwa hii hapa.
Migomba kitu gani?
Ya kwangu
Migomba imeenda. Kwani migomba imeenda wapi?
migomba imeingia kwangu.
Sikiliza nikwambie. Unaona mwenyekiti?
Mimi siongei.
Sikilize, nisikilize.
Ngoja, ngoja.
Sikiliza.
Unaona ukuta? Huyu jamaa aliukutaga.
Sijaukuta, nimekusimamisha, ulikuwa unasimamisha tofali.
Wacha ujinga! Wacha ujinga!
Wacheni kugombana sasa.
Ujinga wewe hapo. Mjinga wewe.
Wacha ujinga
Ni
Sasa
huyu.
sawa.
Huyu anijui.
mnagombana mbele yangu.
Nilikusimamisha nakujua vizuri, ni Mushi wewe.
Hebu subiri.
Ulini simamisha?
Uliendelea 2015.
Hii nyumba, ulikuta hii nyumba?
Nyumba imejengwa sijaona, lakini ukuta huyu akiwepo hamna ukuta.
Hebu subirini basi.
Acha ujinga wako.
Mimi ni mjinga kweli.
Halo.
Wewe si mwenye haki hapa duniani unaishi duniani.
Ndio mheshimiwa Aisha.
Ninyooshe kwani ndio mahesabu yangu?
Mimi najua, lakini sikia
Wewe ndio hujui.
Biko moja
Wewe ndio hujui.
wewe ndio.
imeng'olewa.
Moja imeng'olewa, jiko ni moja haipo. Lakini hii ndio itaongea.
Itaongea namna gani?
Wana ugonjwa wa mpaka.
Ukuta umeelekea wapi? Angalia ukuta umeenda wapi?
Mimi sijui.
Ndio.
Wewe acha biashara zako.
Hii hapa. Kwa nini usijenge mimi nipo tukaelewana?
Ndio.
Kwa nini tuelewane? Kwani nimeingia kwako?
Bila maelewano inakuwa jirani, maana kwa nini usubiri
Sasa mimi nataka niwaambie hivi,
Nimeingia kwako.
sipo?
hebu sikilizeni.
Umeingia kwenye mpaka.
Hebu ngojeni basi nimpe huyu bwana utaratibu. Sasa nataka niwaambie hivi. Amesema hivi, saa 3 tusubiriane tukutane hapa saa 3 kesho asubuhi. Mimi nafikiri msiendeleze jambo lingine lolote.
Hapana, mzee huyu jamaa ni mchokozi huyu, huyu ni mchokozi.
Ngoja basi.
Mimi ni mchokozi.
Ngoja basi.
Mchokozi huyu.
Tumsubiri huyo afisa.
Mimi ni mchokozi. Uje mpaka mimi nitachanganya nyumba hii nyoke.
Ase.
Sasa hatutaelewana Kiswahili mheshimiwa.
Unanifanyaje Mushi? Nifanye unachonifanya, usinionyeshe kidole.
Hamna.
Mimi ni mchokozi.
Hamna.
Jamani, msigombane kwa kitu cha
Nifanye unachonifanya.
Wewe ni chokochoko wewe
kupita.
Ni wewe chokozi, ni kweli nakutafuta ndio.
unanitafuta.
Basi.
Kwa nini uingia kwenye eneo langu? Fanya unachofanya.
Hebu acheni mpaka kesho, acheni.
Mimi sikuogopi chochote.
Acheni mpaka kesho. Acheni matishiano.
Wewe unanitisha eti ni mchokozi? Wewe unajengaje mimi sipo na vijijini mimi sipo?
Hebu acheni basi.
Siko kwa wewe
Hebu acheni hiyo.
Wewe nilifanyaje?
ndio ulijenga hii nyumba.
Kwa nini nyumba si ya kwako iko mbali na nani?
Ndio jenga nyumba yako. Ulijenga huko.
Nyumba iko mbali na nani? Wewe unaingia kwa mimi nitamwagia maji, maji yatamwagikia wapi? Maji yatamwagika wapi?
Wewe ukija unakuangalia, sio?
Unaniangalia wapi?
Acha ujinga wako.
Wewe unataka uzunguke nyumba yako, utazungukia kwa nani?
Jamani, tumesema
Utazungukia kwa nani?
Wewe acha biashara yako.
kesho saa 3.
Acha biashara yako.
Biashara nzuri itakuwa hapa na itaendelea.
Kesho saa 3.
Kama ni moto, acha uwe moto.
Sikiliza.
Acha uwe moto kabisa.
Sikiliza basi baba. Saa 3.
Sasa hapa mimi nitapita wapi hapa?
Utapita wapi? Wewe ulijengaje?
Simejenga kiasi kama niruhusu.
Ulijengaje? Ulikuta ukuta hapa. Hapa kulikuwa na nani?
Sijakuta ukuta. Si ulisimama mke wako tukakubaliana ukipita huu, yeye atafikia huo ndio ukuta wa geti.
Mke wangu nini?
Asa alafu kingine, andaa mkataba wako na andaa mkataba wako.
Wewe ulikuta ukuta.
Mimi mkataba upo hata sasa hivi, hata unao mwenyekiti.
Hapa.
Nilishakupa mkataba wewe.
Uje tuje tuangalie upana
Mkataba wewe
Wewe unakuja.
na urefu wa mambo yenu.
unao.
Ase, mwenyekiti, mimi
Je, mkagombania vitu vya ajabu.
Wewe unanikatia migomba yangu hivi hivi sasa iko kwenye mpaka.
nakata migomba nini? Nakata migomba kitu gani?
Basi ameisha.
Wewe unaharibu nyumba yako uje nini huyu?
Ya maji. Nimeharibuje nyumba? Kwani kwamba kwenye kesi ningeshajenga?
Wewe acha hiyo mambo bana.
Mimi siacho sinyoshe mkono alafu utakatika huo mkono unyoshaji vidole sisi.
Nakwambia achana na haya mambo.
Mimi ni ukoo Mandia.
Wacha nikatike, wacha nikatike.
Tishiane bwana.
Wewe unanijua Aloisia?
Yaani unanitishia?
Oh, sikutishi na kueleza ukweli. Mimi ni ukoo Mandia.
Fanya unachotaka, fanya unachotaka, nenda kwa mganga yoyote.
Mimi sifanyi.
Wewe nitaka.
Mganga unamjua? Wewe nionyeshe tu huyo mganga.
Nenda.
Mimi sina mganga.
Nenda.
Hebu acheni.
Sasa wewe utamkataje mwenzako vidole yani?
Wewe unanikataje?
Asinyoshe na mwambie mkono utakatika, asinyoshe kidole.
Unanikataje?
Unakatikaje yani? Tunataka tufahamu yani.
Utakatika sasa unamshaje mtu kidole?
Unajua ana maana gani kwamba anatembea tu usinyoshe kidole?
Wewe ache maneno yako bwana. Hivi vitu vidogo vidogo achana navyo.
Hebu acheni hizo imani.
Hicho kidogo.
Labda mlishakaa pamoja kama majirani kutatua hii.
Hamna, hamna, hamna.
Ujirani hamna tena, ni kuchorana hapa. Angenishirikisha na nishamsimamisha mwenyekiti.
Jirani nini bwana? Jirani, huu ni ujirani huu.
Biko ni hamna hapa.
Lakini ngojeni.
Huu ni ujirani huu.
Biko ni hamna
Kesho haya tutayajua.
Mtu mimi natoka kwangu eti choo kiko hapa.
kwako hapa. Sasa si uzibe na bati wewe.
Huu ni jirani huu.
Si kwangu lakini hapa.
Hebu acheni hayo sasa, kesho tutakutana sisi kama viongozi tutaweka
Kwani hapa ni kwako? Hapa ni kwako hapa. Kwako hapa.
Sasa mbona
vizuri.
Hapa si kwangu hapa.
kamanda, mbona alipokuwa ameziba na bati haikuwa shida? Inaonekana tofali ndo shida.
Eti bwana.
Shida, sikiliza hapo hapo.
Mbona wakati kwa bati kulikuwa ni shida? Shida hamna.
Aliweka bati kwa ndani ya msingi baada ya kusimamisha. Na hajajenga 2006. Na uziwa mimi nimeuziwa hapa, huyu ndio shahidi 2011.
Haja nisimamisha huyu. Kwa nini asing'oe?
Huu ukuta ndio umejengwa 2006.
Hamna msingi hapa. Anasema na sita na nimeuziwa mimi msingi haupo.
Muongo huyu.
Si umesema hapa ametamka 2006.
Jamani, hata wewe mwandishi wa habari ukiangalia ukuta
Muongo.
Eti
Ukuta si wa leo, jana.
si wa jana tu.
Si wa jana huu ukuta.
huo msingi wa chini uko
Huu ni wa jana tu,
Huu msingi, huu msingi huu.
wapi na ulipita hapa?
haijajengwa kipindi hicho jamani.
Anasema 2006.
Huo msingi. Mwenyekiti
Naitwa Aloisi Shaibu.
Sidondoshe, sidondoshe.
Ni mwenye eneo hili. Dukuduku yangu ni kwamba mwenzangu kama ulivyoona amejenga ukuta pasipo kunishirikisha. Na tulishaongea ya kwamba asije akaweka ukuta, asogee kidogo ili maji yangu yaweze kumwagika. Na cha pili tulishaongea nao wasije wakaendelea kwenye huo msingi ambao ulikuwepo. Lakini wamebomoa ule msingi na wakapindisha kuingia mpaka kwenye eneo langu. Kama unavyoona maji hayawezi yakamwagika chini, na siwezi kupita hata kama nitajenga, siwezi kupita nikinyosha nyumba, siwezi kupita kwenye ukuta. Hata yeye pia kwa mfano akitaka kupiga plasta hawezi kupita.
Na labda kwa nini mlikubaliana hivyo? Wewe ndio uliyemuuzia ile eneo au kilitokea nini?
Hapana, mimi nilinunua kwa jirani hapo.
Sasa kwa nini muweke makubaliano kwenye sehemu ambayo sio mali yako?
Ni mpaka kwamba huwezi kuzidi wala mimi nisizidi, pawe wazi. Huo mpaka kuna kuzunguka eneo lako. Umenielewa eh? Yaani mimi nikitaka labda nimejenga nizunguke eneo la nyumba yangu husika. Lakini kwa mfano hiyo nyumba unavyoiona huku kulia ikinyoka moja kwa moja patakuwa pana njia ya kupita. Au angalia bati iliyokuwepo hapo juu, maji yanamwagikia tena kwenye ukuta. Hata nikijenga maji yatakuwa yanagonga ukuta, yanapiga tena kwangu, hata mwagikia chini.
huyu bwana nilijenga huu ukuta kabla hajajengwa kitu yoyote hapa.
Ndio.
Hapana, sio kweli.
Umesikia?
Ndio.
Sio kweli.
Wewe si uliongea ukakika tulikusikiliza.
Kitu cha kwanza nilijenga hapa ni ukuta huu.
Ndio.
Nasikia? Sasa nikaona acha nijenge kwanza nyumba, nikajenga nyumba mwaka 2006. Nasikia bwana?
Ndio.
Hapa sio huyu bwana alikuweko, kulikuwa na mtu mwingine. Sasa mimi nikaa ni huu ukuta kwanza nilijenga, niliacha tofali hapo. Na anajua na alikuwa anaonaga.
Nilistopisha mimi.
Hakustopisha, ilikuweko miaka hiyo.
Uliacha wewe tu. Uliacha kwa sababu gani labda?
Na alikuwa hapa, na alikuwa hapa.
Uliacha kwa sababu tu uliamua usitishe hapo ujenzi au nini?
Hapana. Mimi niliacha nikitegemea kwamba labda hata huku sasa nikaongezewa.
Na unaweza ukanunua.
Kwa hiyo tamaa yako ndio kaeka kuongeza tena.
Ilikuwa hivyo.
Okay.
Unasikia bwana? Sasa wakati huyu jamaa ukuta ulikuwa hapo, nikaendelea kazi zangu. Kulikuwa na fence hapa ambayo ilikuwa ni ya bati. Sasa nimeondoa ile fence nimeweka tofali. Sasa ndio anasema nimeingia kwake. Kwake nimeingia namna gani?
Na wewe umejenga kwenye mpaka wako.
Kwenye mpaka wangu. Dokumenti ziko kila kitu.
Kwa hiyo anadai beacon umetoa.
Sijatoa bikoni.
Ametoa.
Sijatoa.
Ametoa na nimemwambia huyu.
Sijatoa.
Sijakwambia umetoa bikoni.
Aliyechimbia ni nani?
Aliyechimbia si hawa wasalimishaji.
Wewe umejenga ndani au nje ya beacon au katikati ya beacon?
Umetoa bikoni.
Niko ndani ya bikoni.
Beacon ilikuwa kwa nje kidogo.
Bikoni iko kwa nje. Kwani hakukuonyesha hapa bikoni ilikuwa wapi?
Si ndio inaonyesha mpaka. Na bado ulikuwa ukijenga kwenye ukuta.
Kwa hiyo ikichimbiwa beacon utata utakuwa umeisha. Jichimbie basi tuone itakuwa sehemu gani.
Waje wachimbia wanao walioweka. Kwani walioweka walinitaarifu?
Wewe ndio uliyechimba na ulisema ni kweli mke wako amechimba.
Na kesho asubuhi atakuja.
Na aliyetoa ni nani beacon? Beacon aliyetoa ni nani?
Mke wake na yeye mwenyewe.
Acha kusema uongo, mke wangu atoa.
Ni kweli.
Ulimwona akitoa?
Ni
Aise, alo, mimi naitwa ndugu Baraka Shange. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu. Hawa wananchi wangu wawili walikuwa na mgogoro wa mipaka, lakini kwa bahati nzuri nimewasiliana na yule afisa wa urasimishwaji. Tumekubaliana kesho saa 3 atakuja ili aje aweke haya mawe vizuri, na kama kuna upande iliyomzidia mwenzio lazima tu atavunja ukuta, hiyo haina mjadala. Na ndio maana nimewaambia wananchi wangu kila mmoja aandae mkataba wake ili tuje tuone upana wa eneo lake na urefu wa eneo lake.
Labda changamoto kubwa kabla hujafika hapo ulielezwa shida ni nini?
Shida ni jirani yake amemjengea ukuta pasipo kumshirikisha. Ni jambo pia ambalo sio zuri. Mara nyingi mtu unapotaka kufanya tendo katika eneo ambao umepakana na mwenzio lazima mshirikishane ili kuepusha malalamiko kesho. Lakini hapa yaelekea hawajashirikishana kama mwenyewe anavyodai pia, na ndio maana haya magomvi sasa yanazuka. Nyamazeni mpaka kesho.
Sawa mwenyekiti.
Umeniita, nimeshuhudia.
Haya, umeshuhudia.
Tumekubaliana saa 3.
Hamna shida, hamna shida mwenyekiti.
Kuna lingine ila ninyi wenyewe msiendelee kulumbana, maana italeta balaa.
Hamna. Mimi sina maneno. Ngoja niendelee kwenye shughuli zangu baba. Ngoja nikaendelee na baba.
Haya bwana.
Hiyo chokochoko tutajua, lakini sitamuogopa binadamu.
Jamani, yataisha. Yataisha kesho. Yataisha.
Kesho tutaendelea na sakata hili linalomhusisha Bwana Mushi pamoja na Bwana Shaibu. Tuone wataalamu wa ardhi ambao wamealikwa hapa na mwenyekiti wa mtaa watakuja kutoa haki kwa nani kwa kufuata vipimo na utaalamu ambao wao wamefundishwa na ndio taaluma yao katika kutatua migogoro hii, lakini pia kuelekeza namna ya mipaka kitaalamu zaidi. Kutoka katika eneo hili, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba_Lebabas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Huko kuna update na taarifa nyingine zaidi. Kwa heri.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Anazingua huyu.
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.